Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania pia wao jamani wameweza kutoa komenti zao kuhusiana na nyimbo ambazo Zuchu kaweza kuzitoa. Jamani, nimetoka kuwaletea komenti za mashabiki baadhi huko kwenye akaunti ya Instagram ya Zuchu. Hivi hapa tuko kwenye akaunti nyingine za mashabiki wa Zuchu, lakini pia wale wanafiki wa Zuchu na wao pia nataka niwasogezee muweze kuona komenti zao bwana kuhusiana na hizi nyimbo mbili ambazo Zuchu kaweza kuzitoa ambazo watu wanasema ni mbaya. Kwamba hii wimbo wa Love pamoja na wimbo wa Kwikwi ambao Zuchu kaweza kutoa, hizo zote ni mbaya. Sasa kuna mashabiki ambao wameenda kwa Zuchu mwenyewe ambao na kumwambia huyu hapa anajiita Mario Nex akaja akasema napenda nyimbo zako sana lakini kwa hii Kwikwi it's boring for real. I mean ngoma ni mbaya. Nisiwe tu muongo, usitoe hata video yake bali toa hit song nyingine. Zuchu akaja akasema sawa, nimekusikia mkuu. Monica akaja akasema hizi nyimbo mbili alizozitoa ni mbaya mno, ndio maana nazifanyia sana promo. Zuchu akaja akasema, akamjibu Monica kwa kumwambia na kuna mzazi wako huko anafurahia eti ana binti mwenye akili zake timamu. Kwa hiyo nyimbo tutoe kimya kimya, tusifanye promo. Sasa huyu akaja akasema jamani, wamemwambia ukweli. Zuchu wamemwambia ukweli, tuacheni tumasihara, nyimbo ambazo wamezitoa ni mbaya. Huyu akaja akasema wewe toa yako nzuri, kwa sababu kwamba nishatoa au hujaisikiliza, kwa sababu kwamba Tanzania nzima mnachukia WCB, kwa sababu kwamba tena wachafu wanuka jamani. Huyu akaja akasema WCB imekuletea huyo jeshi ambaye leo hii unamkubali, kwa sababu kwamba sasa nikusaidie nini jamani, kama Tanzania nzima kwa hiyo inapendwa na Wakenya tu hiyo WCB yenu. Kwa sababu kwamba alhamdulillah WCB ni timu kubwa East Africa, tena na wewe utaishabikia tu siku moja, wacha sasa hivi uendelee kuichukia. Yakaja akasema pole sana shabiki wa timu wa chafu nyie. Huyu akaja akasema kwamba kutukana wazazi wa wenzie yeye kutukana wazazi wa wenzie yeye anaposemwa mama yake na Ustaz Juma alishusha content, alishusha container la wanasheria kwamba Zuchu yeye anatukana wazazi wa wenzake, alafu Ustaz Juma na Musoma alijaribu kumgusa kidogo tu akashusha container la wanasheria. Yakaja akasema ukweli usemwe jamani, nyimbo hizi mbili sijui alichokifanya, hata sijui alichokifanya. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Anasema hizi ngoma ziendi kabisa. Huyu akaja akasema ni mbovu, kwa sababu kwamba Pepsi wenyewe wana promote bidhaa zao, ndio maana mnaambiwa hamna akili nyie. Kwa sababu kwamba kizuri kinajiuza, wewe usilinganishe vitu vinavyopeleka vitu unavyopeleka tumboni. Sijui ana maana gani huyu. Huyu mwingine akaja akasema seriously bwana, hizi nyimbo zote mbili ni mbaya. Yaani na promote sana, promotion ni kubwa kwenye redio na kwenye TV, lakini bado ngoma haziendi. Kwa sababu kwamba nyimbo zipi mbaya wakati mtaani wadada wanatuimbia nazo sasa hivi. Huyu akaja akasema tena ni mbaya mno pale akitoa vimeno vyake kama vya panya. Wanaacha Mbosso, kwamba wanaacha Mbosso hatoi nyimbo, ni yeye tu kila siku. Huyu akaja akasema kwamba ila kwa hiyo akajigamba kusema eti nyimbo yake inashindana na Harmonize, ajitambui kabisa. Na maana yeye kwani hakuambiwa na uongozi wake kuwa hizi nyimbo ni mbaya? Du, kwamba bwana eti kwa hizo nyimbo mbili ndo mpaka akajigamba kwamba ngoma zake zinashindana na Harmonize. Anasema eti kwani uongozi wake hawakumwambia kuwa hizi nyimbo zako ni mbaya mama, tulia. Huyu akaja akasema hizo ndo nyimbo alizokuwa anajigamba eti anasema zinashindana na wanaume, labda anashindana na Alikwiba lakini sio ameloa. Huyu akaja eti alikwiba, ameshindwa kuandika Alikiba. Kwa sababu kwamba kaambiwa ukweli jamani. Huyu mwingine akaja akasema roho mbaya tu zimewajaa mbwa nyinyi, au bado na kwamba na bado mtaumwa sana. Zuchu atazidi kuwa juu. Kwa sababu kwamba at least ameambiwa ukweli bwana. Zuchu hao watu sio wa kutukana, inabidi washukuru sana. Huyu akaja akasema ila kusema ukweli jamani, Kwikwi ni mbaya. Huyu akaja akasema Kwikwi ni mbovu. Kwa sababu kwamba kiukweli nyimbo ni mbaya. Kwa sababu kwamba ile Love ni nzuri, ila hii Kwikwi kwa ukweli ni nyimbo mbovu ya mwaka huu. Zuchu sasa inabidi ajipange kwa sababu hawa ndo mashabiki zake. Na wanasema nyimbo hawazielewi kabisa. Wanajaribu kuzielewa lakini ngoma hazikai kichwani. Mwingine akaja akasema kwamba ndio nyimbo ni mbaya, kwa sababu kwamba watoke hapa utasema wanamtafutiaga pesa mbwa hao. Anasema bwana yeye atoe video hata kama hata kama atakuwa uchi. Akaja akasema nyimbo mbaya hiyo balaa. Anasema ni kweli napenda nyimbo zake lakini hii is too much. Kwa sababu kwamba kweli hizi nyimbo mbili za Zuchu sio nzuri kabisa. Kwa sababu kwamba kweli lakini Kwikwi hapana ise wimbo ni utoporo mtupu. Kwa sababu kwamba Zuchu hajawahi tumia msuba. Kweli. Anasema kwamba wazazi wajua wana mtoto. Akaja akasema kwamba ingekuwa kama ndio pale Konde Gang angechamba mpaka akavua nguo. Kwamba bwana eti ingelikuwa ndo wametoa watu wa Konde Gang basi Zuchu angechamba kweli kweli. Akaja akasema kwamba watu tu hawajamuelewa Zuchu, nyinyi hamwezi mkamuelewa. Zuchu ana target nini? Wimbo wa kwanza ana malengo ya soko la nje, tuseme duniani kwenda kupata kwamba au tuseme duniani kwenda kupata au basi kuania tuzo za Afrima. Lakini huu wimbo wa pili basi hata vichaa wacheze. Nina imani mnaosema nyimbo mbovu hizi kwamba nina imani mnaosema nyimbo hizi zote ni mbovu. Anasema hizi nyimbo ni nzuri sana zaidi ya alizowahi kutoa, kwa sababu kipindi mnasema Zuchu anaimba taarabu ndo hizo mnazisifia leo. Siku zinavyozidi kusogea mtaelewa hata hizi mbili kuwa ni nzuri sana. Hapa mwingine akaja akasema Zuchu anawaumiza binadamu wenye roho mbaya. Kweli usikate tamaa kama ulivyosema we mwenyewe kuwa ni mtoto wa kike lakini una roho ya kiume. Ishi hivyo hivyo. Anasema mbali kufika ni lazima. Quick video tunaisubiri. Tuko hapa mashabiki zako.